Ukakaze kamba zaidi, kaza daluga zako vyema, ili kama ulikuwa kwa meeting uongeze, kama ulikuwa kwa exceeding umaintain hapo, sawa sawa. Kama ulikuwa below upande, ili kwa hii mitihani inayokuja basi utakapotoka grade ya 9, utakapomaliza mtihani ukitoka pale uwe kifua mbele, maana unajua umeukanyaga vizuri, sawa sawa. Lakini ni sharti upambane na kung'ang'ana. Ukiwa pale darasani, haswa wakati wa kucheza na kufanya mzaha na dhihaka, pambana pale darasani. Hata kama mwalimu awe darasani asiwe darasani, si wakati wako wa kucheza, maana mwalimu hayuko darasani. Ni wewe upambane, maana muda hauko pamoja na wewe. Sasa hivi unaukimbiza wakati, maana umekupita. Sawa sawa. Wewe tulia, ng'ang'ana. Ukiwa kule nyumbani, tafuta wakati unatafuna vitabu sawa sawa. Langu ni kuombea ili Mungu aondoe kila utandu unaofunga akili zenu na bongo zenu. Nuru yake iwaangazie, awape ufahamu, awape kuelewa yale mnayoyasoma, muyaone na muyaelewe. Mwalimu ni akufundisha, kuelekeze pale jinsi ya kukaa na kufanya katika mitihani yako na masomo yako, lakini yale yaliyosalia ni wewe mwenyewe. Mwalimu amekupatia, uyachukue, uyaweke kwa akili yako, yatulie kwenye ubongo wako, ili wakati wa mtihani ukifika, sasa ni wewe utoe kwa akili na uweke kwa karatasi. Hata shuka malaika kutoka mbinguni aje akuandikie kwa karatasi yako. Ni wewe mwenyewe upambane. Na kwa sababu umekuwa msikivu na mtiifu na kufanya yale unayoagizwa kuyafanya, na umeyaona, umeyasikia, umeyashika na kuyazingatia, ndipo yakaweze kusaidia wakati ule ukifika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo si wakati wa kucheza na kurandaranda, pambana. Na wewe mwingine nawe ni muhula huu uende umalize mtihani wa muhula huu uende darasa lingine, ng'ang'ana. Usiende kwa sababu hakuna kurudia, basi unaenda sababu unaenda. Enda ukijua kwamba umestahili kwenda. Sawa sawa. Hapa ndio unatengeneza maisha yako ya baadaye. Kwa hivyo inaanza sasa. Pambana ili maisha ya baadaye watu wafurahiwe na wewe, wapendezwe na wewe. Uwe kama bustani ambayo iko katika chemichemi, maji mazuri, inapata mbolea, inatunzwa vizuri na kuhifadhiwa vizuri, ili unawiri, usitawi na watu wamwone Mungu ndani yako, ukapate kujenga misingi ya vizazi vingi vilivyotajwa, ili kupitia wewe wale watakao kuja nyuma yako wakauone uaminifu wa Bwana ndani yako, wakaone utukufu wa Bwana kwa yale matendo mema mazuri ambayo yatatendeka kwako, kwa familia yako na kwa jamii yote kwa ujumla, ili kizazi hiki na jamii hii ya Mafisini ikapate kubadilika, ikageuke, ili watu wamwone Mungu akitenda makuu na ya ajabu kwa ajili ya jamii yote ya Mafisini, na watu wakapate kumtukuza Mungu. Yaani watu wasiwe jinsi walivyokuwa, lakini kuwe na mabadiliko mwaka baada ya mwaka. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni azikuwa pamoja nanyi, azidi kuwaneemesha, azikutembea pamoja nanyi, akizidi kufungua akili zenu, mawazo yenu na nia zenu, akizisafi na kuzitakasa akili zenu na bongo zenu, ili mkapate kuyakumbuka yote, kuyashika yote na kuyaelewa yote mnayofundishwa na mnayoelekezwa kwayo. Bwana Yesu asifiwe. Na tuombe. Mfalme wa mbingu na nchi, Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunasonga mbele za uso wako tena asubuhi njema ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya uzima na uhai Mungu umetupatia. Asante kwa kuwa umekuwa mwema na mwaminifu kwetu, umetulinda juma zima Bwana. Tumeingia kwingi na kutoka kwingi Jehova. Tazama hata njia zingine tulizopitia hazikuwa salama, lakini Mungu uhimidiwe, utukuzwe, maana umetuhifadhi hai. Siku ya leo umetupa tukiwa wazima salama, buheri wa afya, tunasema ni asante. Endelea Bwana kutufungulia mbingu zako, neema na rehema zako zikawe juu ya watoto hawa, e Bwana.
Uendelee kufungua akili zao, mawazo na nia zao, ukawape Bwana kuyashika na kuwakumbuka yote wanayofundishwa Jehova mbinguni, ili katika masomo yao, mitihani yao nayoiendea Bwana ukawafanikishe, maana hawa ni vichwa na wala si mikia, ni washindi na si wa kushindwa. Bwana ukawashikilie, ukatembee pamoja nao, jinsi ulivyokuwa pamoja na Yoshua, ukawa pamoja na watumishi wako Bwana, hukuwaacha hukuwapungukia, usiwapungukie watoto wa Bwana, daima washikilie mikononi mwako, tembee pamoja nao. Malaika zako watakatifu Baba watembee pamoja nao, njia zao kazisafi na kuzitakasa, ukazimarisha hatua za miguu yao, ili Bwana kila wanalotenda, kila wanalofanya kapate kibali machoni pako. Nakushukuru kwa ajili ya wazazi wao wanaposhughulika na kuhangaika kwa ajili ya watoto hawa Bwana, kila hitaji linalohitajika watoto hawa Mungu kalifanikishe, kalitimize, ili wakawe na kila sababu ya kutukuza jina lako takatifu. Nakushukuru pia kwa ajili ya walimu Bwana ambao wanajitoa na kujitenda kwa ajili ya watoto hawa. Wanaposhughulikia watoto hawa, Mfalme Mungu wangu, ukapate kushughulikia familia zao na jamii zao mahali pote walipo. Mungu afinike wingu lako la utakatifu Baba, ukazimarisha hatua za miguu yao, ukawatetee, ukawakinge na hatari zote Bwana, ili wanapokuwa salama, wanapokuwa amani na utulivu, wana walimu hao Bwana watafurahia kuifanya kazi yako, wakilitukuza kulimidi jina lako takatifu. Asante maana ni Mungu wetu na Baba yetu, mikononi mwako na wachalie na wachilia wakawe na siku njema iliyo neema na rehema zako, iliyojawa na nguvu zako na uweza wako, utukufu wako ukiwafinika, ili Mungu anapokaa mahali pa Mungu, anga la mahali pa Baba likasafike na kutakasika, ili Bwana wakawe salama mikononi mwako, uwepo wako uwe pamoja nao hata jioni ya leo. Mungu wangu atakaporudi makwao, Mungu salama salmi, na Baba kuendelea kukuta mna amani ya kitawala na kutamalaki ndani ya mioyo, ndani ya nyumba zao na ndani ya jamii zao. Hatutaacha kulitukuza na kuliinua jina lako takatifu. Tutakushukuru utakapotupa nafasi nyingine wakati mwingine salama mikononi mwako, ili Bwana tuendelee kulitukuza na kushangilia uweponi mwako. Pokea sifa, pokea na utukufu. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba na kuamini.